Bwana, karibu sana mtazamaji, tuko na afisa habari wa kikosi cha Vital'O ambaye yuko hapa Tanzania kwa muda mrefu tangu timu yake ya Vital'O ilivyokuja Tanzania kucheza na Pamba siku ya Pamba Day, lakini baadaye wakaja Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa nyumbani na ugenini, yote ilifanyika Dar es Salaam. Timu imeondoka kwenda Burundi, lakini Arsene Buchuti bado yuko hapa. Nataka tuzungumze naye atuambie yuko Tanzania mpaka lini. Arsene Buchuti, mambo vipi kakangu?
Mambo poa sana. Mimi naitwa Arsene Buchuti, semaji la CAF, semaji la Vital'O FC. Hiyo semaji la CAF ni Watanzania wamenipatia hilo jina na tena nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Au umekuwa semaji la CAF?
Ndio Watanzania wakaamua hiyo.
Vipi lakini Tanzania tunaona mechi zimeisha, lakini wewe bado uko hapa.
Nimependa ukarimu na upendo wa watu wa Tanzania, wamepokea vizuri semaji la CAF na nikaona mimi na Tanzania ni nchi yangu ya pili. Nimefurahi, nimepokewa vizuri, nimekutana na watu tofauti, ikiwa wafugaji, waloya, wafanyabiashara wa Dodoma, Morogoro. Nimekutana na watu VIP, watu wadogo. Manake nimesema hii nchi kweli amani na upendo manake umeduma.
Tutegemee kukuona Tanzania bado upo au kuna taarifa nyingine yoyote ambayo unaweza kutupatia wakati huu?
Yes, nimeona hata mtandaoni wanasema kwamba kuna timu itaenda Emo Fountain Gate. Hayo maneno kwanza nimewaona, nimetaka kusema kama wenye wamesema hivyo wamedanganya, ni wanahabari wamekuwa wanapenda kufanya tetesi, lakini ikiwa hiyo timu au zingine timu zinanihitaji mimi, niko na wakala wangu anaitwa Mheshimiwa Advocate Nzuki, ndo atashughulika na mawasiliano na kila timu nanitaka au wafanyabiashara kutoka Tanzania. Unaona tumeshatumika na watu wengi, juu niko na management sawa, na information haitatoka kwa Mheshimiwa Nzuki Advocate au kwa vyombo vya habari tofauti, na nishukuru vyombo vya habari kwa kazi imefanya kwa Arsene Buchuti na Vital'O Football Club. Naweza sema hivi, information yenye haitoki kwa Advocate Nzuki msikubali nayo. Sasa mimi naondoka kesho, nimetaka kusema asante kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanaishi hapa kwa nchi ya Dr. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Nimetaka kushukuru kila Mrundi anaishi hapa wa Tanzania, bila kusahau balozi wetu Mheshimiwa Leontine Nzeyimana. Na kingine naweza sema kwamba nimetembelea Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na zingine fasi kama Mwanza. Nimependa ukarimu wa Tanzania ila na upendo. Leo nimekuwa hata Morogoro. Umeona kwamba watu wamechanga pesa wakiwaza kama mimi nakosa uwezo wa kurudi nyumbani. Sio ukweli, ile ilikuwa utani. Mimi nasema kwamba zile pesa 46 na 500 nikitia na pesa zangu tazikabidhi meneja wangu akiwa mshauri Advocate Nzuki, atafute fasi piko watu wenye hawana uwezo kama hospitali au watoto wa yatima wapate hizo pesa. Na nashukuru watu wa Morogoro kwa soko kuu wamechangia kwa kuwaza kama semaji la CAF ana pesa ya kurudi Burundi. Hiyo imeonyesha upendo, na huyo upendo na mimi na ufanya kwa wengine watu wenye hawana uwezo. Sawa. Na nimeshukuru watu wa kule Morogoro, nimekuwa na Clouds FM, tumefanya, imekuwa freestyle manake sio vitu vyenye tumepanga, na nimefurahi sana kwa mapokezi.
Yeah. Watanzania wengi wanatamani kukuona ukiendelea kubaki Tanzania kutokana na mbwembwe zako na uwezo wako mkubwa wa kuusemea mpira. Na kesho unatuambia unaondoka. Kwako wewe uone kwamba ni nafasi ya kuendelea kubaki tena Tanzania, kuendelea kuusemea mpira wa Tanzania?
Morogoro nimeona saa nimetia ile utano kama sina uwezo wa kurudi nyumbani, wenye wamechanga ni wana Simba, wana Yanga, sawa? Au wamenionyesha mapenzi. Na hii nchi nikipewa kazi wakiongea na advocate wangu Nzuki, naweza sema kwamba Rick Media, Sosten, we ni mwanahabari mmoja mwanahabari wazuri nimeona hapa Tanzania. Hiyo information advocate wangu ataiwapa, na natarajia kurudia kutembea kwa utalii hapa Tanzania. Nitakuwa nakuja kutembea hata kama sitakuwa kwenye mambo ya sport, lakini naweza kurudia kama Mtanzania ataangalia hii video aseme sisi tumekubali kazi za huyu jamaa, Tunataka aje atumike Tanzania. Itakuwa ndoto kwangu kutumika Tanzania. Tanzania ikikupenda, East African yote inakupenda. Sawa? Na nishukuru wale wa askari polisi kwa mapokezo walinionyesha. Nishukuru watu wenye tumekutania pale TPA walinionyesha upendo. Wale wa jamaa pembeni ya Rick Media wanapeleka bodaboda. Nawaambia kama sintawasahau. Watanzania wote wenye mnifanyizia imekuwa nzuri kwa mimi hata kwa Warundi. Sawa? Na nishukuru maredio tofauti wamepiga nyimbo za Burundi. Umeona pale. Sasa naweza sema kwamba asante sana. Hivi niko kwenye Clouds FM, madakika ndogo nitakuwa pale Manara TV na Clown FM kwenye kipindi cha Sport. Salim Kikeka amenialika. Na nishukuru watu wote kuanzia hata kwa Wasafi FM imenipa kipindi cha kujiuzuru. Maulidi Kitenge, Mwakisu na wenzao na Nasri.
Lakini watu wanauliza semaji hujajiuzuru sasa, uliaje kujiuzuru?
Sasa mimi nilijiuzuru kusema kama Yanga ni timu mbovu.
Unaondoka Tanzania ukiwa umekasirika au ukiwa umefurahi utakumbuka upendo?
Mimi nasema kwamba hata watoto zangu nitawaleta kutembea hapa Tanzania. Na nitawahadisia vyenye mimi nimeona. Ama kuifanyizia mimi ile mapokezi, mlifanyizia Warundi. Kuna Warundi walikuwa wanawaza kama Tanzania ni nchi iko very difficult. Mrundi hawezi kuwa free ya kusema chenye anataka. Mnaona soka imefanya vitu vingi. Mimi nimejuana na wasanii wakuu hapa Tanzania. Sawa? Siwezi mataja majina. Nimekutana na watu wenye kama na ma university makubwa Tanzania. Nimekutana na watu wengi, nimekutana na watu wa Kariakoo, VIP na watu wadogo. Sawa? Niko na namba zao. Nimekuja hapa Tanzania, niko na watu 2000 kwenye Instagram. Hivi narudia niko na karibu 20. Sawa? Kule kwetu nitakuwa na thamani. Tanzania imefanya mimi nikuwe na thamani.
Akweli.
Unaona? Tanzania Warundi wanapenda, wanakubali wa Tanzania. Na Watanzania wanakubali semaji la Inaonyesha kwamba Warundi wanapaswa wakubali semaji la CAF.
CAF.
Ametuma Burundi inajulikana hapa Tanzania. Si ndio?
Vitu gani ambavyo vilikufurahisha sana hapa Tanzania kwa wakati wote ambao uko hapa?
Mapokezi ya Morogoro, mapokezi ya Dodoma. Nimeona watu wengi wamesema jua nini ulienda kwa ule jamaa Dr. Manguluwe na umesema kama unataka ingia kwenye dini la Islam. Kwanza mimi napenda Waislamu, ni watu wako very honest. Hawapitagi nyuma, sawa? Mimi nimeenda ile fasi cha kwanza kwa kusaidia mwana mzalendo wa Tanzania mwenyeji bila kuangalia business yake, sawa? Na kila Mtanzania atataka support kwangu, hata kwetu Burundi, mimi niko tayari kuchangia. Hata Mtanzania atakosa fasi ya kulala, akipigia semaji la CAF, mimi nitakimbia nitafute fasi atalala. Na mimi nimekuwa hapa, mmenipokea vizuri. Sitaweza kusema watu wa Young Africans. Jinsi nimezunguka uwanja wote wako wananipigia makofi, wanapiga selfie, wa VIP nimeingia wakapiga makofi. Imenifurahisha kuona kama Hersi Said na cheo yake Afrika ni mtu maarufu sana, naongea na wakina Florentino Perez. Anashimama anasalimia mtu kama mimi. Sawa? Sina lolote, lakini Watanzania wanipenda hivyo hivyo.
Unauzungumziaje mpira wa Tanzania pamoja na mashabiki wake?
Ligi ya Uingereza napenda na mimi gisi wa Tanzania nimepeta message za karibu 1000 wananiambia baki Tanzania, uchangamshe Tanzania wewe na Kamwe na Ahmed na Ibwe na mjamaa nimesikia jamaa wa Ruvu Shooting.
Masao Bwire.
So unasikia? Ni vizuri kama watu wanafanya mambo mazuri kuwataja. Mimi sasa nikipata hiyo fursa ya kusaini kwenye timu, siongelei pesa. Yenye umeona kwanza nasema salary yangu nini, mimi nitakuja hapa hata timu kinaambia hatuna kitu njoo tusaidie. Mimi nitasaidia nichangie kwenye hii ligi. Sawa? Hata wakiniambia ligi ya wanawake tunakuhitaji, mimi nakuja hapa nafanya kazi. Jua nini? Nimefurahi kuona maakademi ya watoto, timu ya Mbezi na timu nyingine kama sijui fasi wanachezeaga. Wananiandikia, wananiambia semaje unaweza kututembelea? Kila fasi nilipitaga hapa Dar es Salaam na mikoani wananijua. Sawa? Na watu wa Tanzania wakikuwa wananialika kwenye marathon, kwenye tamasha. Unaona jana nimefanya tangazo la ule jamaa J Home of Electronic Dodoma, barabara ya 10. Mtaona mambo mengi. Leo nakuja kufanya hapa matangazo Clouds FM. Sawa? Sasa wafanya biashara tumika na Arsene Buchuti kupitia Advocate Nziku.
Kama utakuwa unanitaka unakosa muda au namba, niko na Instagram ya Arsene Buchuti, au ongea na wanahabari tofauti wa Tanzania watakuelekeza kwangu, au waongee na West Austin wa Rick Media utaelekeza kwangu, sawa? Au waulize Burundi, mwanahabari mnene wa kwanza Burundi, watampa namba yangu.
Kwa kumaliza Buchuti, ulikuwa unapenda kula chakula gani ukiwa hapa Dar es Salaam?
Mimi napenda sana kuku. Kuku pale silikuwa naenda kwa shishi. Na nimefurahi amenipost mtu wa milioni 10,600. Nimependa gisi Lavalava amenipost, nimependa gisi Wasafi amenipost, Clouds FM, watu wengi, sawa? Kampuni zote kubwa, Clouds FM, Wasafi, TV3, Azam. Sasa Watanzania wamesema niombe uraia, sio mimi wa kuomba uraia. Mkiamua mimi nakuwa Tanzania, lakini ya mara kwanza niko Burundi 100%. Pale kwa Ndayishimiye Evariste sitoki, lakini ikipewa kazi nzuri advocate wenga akikubalia na meneja wangu mwingine anaitwa Armani Sabo iko Ulaya, sawa, wakishakubaliana na timu za hapa, sawa, itakuwa vizuri. Na zile tetesi mlisikia kwa Fountain Gate. Kwanza Fountain Gate ile iko ni timu ya mtu iko professional Makao, sawa. Mimi nikipata simu ya Makao, simu ya Makao na nipigia mimi, sijamuona, anasema Makao anakupigia, mimi nitafurahi. Ni mtu mwenye anajua sport, ni kama Hersi, ni kama Modeji, ni kama watu wote wenye wanacheza kwenye sport na wafans wanatimizia. Hongereni sana, hii ndio itatuma soka la Tanzania kuwa ligi bora. Hivi mko ligi ya 5. Sisi sindasahau bao 10 mlinipiga, hata mimi nilikuwa naziwapiga mwaka 1975. Lakini waambie hongereni sana wafans, mnaweza. Wanawake mnapenda soka, mnaweza. Na mimi semaji lenu nikipewa kazi kwenye makampuni au kwenye utalii niko tayari kutumika, lakini pita kwa advocate. Nimechagua kwanza advocate mwenye akili, sawa, ni wakili mwenye akili Mtanzania anaitwa Advocate Nziku, sawa.
Watu wanasema bwana, wewe hutaki kurudi kwenu Tanzania, umeipenda unashindwa hata kurudi kwenu.
Hawakudanganya. Ndio nchi ya kwanza namaliza yemo 3 weeks, hata Ulaya simalizage iko siku 5. Sasa nimewaza hii ni USA America, niko Canada, au watu nawapigia simu sana watu wa Ulaya. Wananiambia maana umeshafanikisha, baki hapo. Sasa mimi cha kwanza goli la mama, hata nitaenda Burundi nataka wanitumie. Sawa? Nimekuwa na goli la wasemaji. Maana tumepigwa 10, ukitoa goli langu inakuwa goli 9. Sawa? Na wanayanga mzee wa mashuka. Sawa? Na wengine ni wengi sana. Asante sana.
Kwa hiyo unaumia kuondoka Tanzania Buchuti?
Naumia. Watu walinipenda na mimi nikawapenda. Sasa wabosi mnakubali niende nyumbani?
Kwa hiyo inaumiza.
Inaumiza, lakini nyumbani ni nyumbani. Siumii, unajua naenda kuangalia watoto wangu Vidal na Nadal na mama yao Nadine, sawa, na wazazi wangu na wadogo zangu na watumishi. Mimi niko kwanza mkurugenzi wa Radio Iteka FM. Niko hata council wa Big V Van Beach, ni beach kubwa sana kule Burundi. Sawa, wanahusika na mambo ya kujulikanisha hata wasanii kama Kidumu, Bizo Uwezo, wengine wengi sana kule Burundi. Sasa mimi nawaaga na nikushukuru Manara. Manara vitu umenifanyizia na suti kanipa suti. East Africa sijawahi kupata suti ya kunenea.
Swali la mwisho la kizushi Buchuti. Ulipata mwanamke hapa?
Kuna wenye waniandikia message nyingi. Wakaniambia sasa nataka nikuoneshe message. Sasa semaji la kafa hutaki mke? Nikamwambia mimi napenda undugu, niko na mke wangu Mrundi. Lakini inshallah nikikuwa Muislamu nitakuwa na mke mmoja. Sawa? Lakini nipende wa Tanzania wamenifanyizia mimi. Lakini nijibu kama mimi ni Mkristo. Lakini mwenye anakubali dini la Islam. Ndio maana napenda utu wa Waislamu. Unajua jina hao wananiitaga Burundi ya la Kiislamu. Naitwa Swedi. Ndio jina loko jamangu wa Swiss ameniita kule Rumonge.
Kwa hiyo unaondoka Buchuti.
Kweli. Sawa, mwanasheria. Karibuni sana.
Asante sana.
Huyu ndo mwanasheria wangu.
Nataka nawazungumzie kama ile muiona Morogoro ya ile ya pesa, tumekubali kuwasaidiza watu wa yatima.
Ndio.
Tulikuwa tunatania, unaona watu wanapenda kufurahi comedy, wanacheka au kushangaa nafanya comedy
Ni kweli. Yeah, mimi mwenyewe kwanza nilifurahi nilipoona ndugu yangu ameonyesha kupendwa sana na Watanzania.
kweli.
Na ndio maana sasa hata hivi unaweza kujiuliza kwamba huyu bwana amekuwa akisafiri nchi mbalimbali na katika awamu tofauti tofauti. Kama nilivyoeleza katika mahojiano yangu mbalimbali, tulishakutana China katika lile kongamano la miongoni mwa wasemaji ambao walionekana kuwa ni wasemaji bora katika nchi zao. Tulishakutana katika lile kongamano la 15 ambalo lilifanyika Turkish, lakini pia tulishakutana Egypt, na mara ya mwisho tumekutana pale Gauteng, Pretoria, South Africa.
Turkish, Egypt,
Sasa hivi mtu ambaye ameweza kuzunguka nchi sio chini ya 7 roughly akijimaintain yeye mwenyewe, kweli atashindwa flight ya kutoka Tanzania to Burundi, a very nearby place?
tuwaoneshe iko
Kwa hiyo ana uwezo huo, isipokuwa tuliamua kwenda na approach ya kushirikisha jamii katika njia tofauti ya kuwasaidia ndugu zetu ambao ni wahitaji. Na ndio maana pale wakati amechangiwa ile fedha ilikuwa ni mchango wa wazi, imepatikana 46 na shilingi 500, na hapa tayari ameweza yeye mwenyewe kwa sadaka yake ameongeza fedha nyingine imetimia 100,000. Atalisema pia katika vyombo vingine vya habari, amelizungumza katika platform hii kubwa, platform inayoaminika Rick Media TZ, lakini atazungumza hata katika platforms nyingine ili tukaweze kukabidhi hiki ambacho yeye amewiwa moyoni mwake, akiunganisha na ile sadaka ya wanamorogoro, watu wa pale sokoni ambao wamejitoa kwa hali na mali, ili hiki kilichopatikana kikafanyike baraka kwa wale ndugu zetu wenye uhitaji.
Mwanasheria, hili la mwisho, kulikuwa na tetesi za kwenda
Naam.
lakini kesho anatuambia anaondoka. Vipi? Gonga mwamba, mmefeli, mmekula patupu.
Aha. Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba kuna habari ambazo hata sisi tukizisikia au tukiziona tunashangaa. Hii habari ya huyu bwana kutakiwa na vilabu mbalimbali ni kweli, lakini habari ya kwamba anatakiwa na vilabu wanavyovitaja wao mtandaoni, Fountain Gate, si kwangu mimi kama mwanasheria wake, jambo
Fountain Gate, sio ni Fountain Gate.
sio kweli.
hili sio la kweli, kwa sababu ofisi zangu zipo wazi, nafanya kazi kupitia njia shirikishi. Sijapokea ujumbe rasmi kutoka kwa mtu yoyote, wala yeye hajanishirikisha kupokea ujumbe wowote ama taarifa yoyote ya kutakiwa na hawa ndugu zetu wa Fountain Gate. Ili hali tunaheshimu vilabu vyote, tunaheshimu vilabu vilivyopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hatubezi klabu yoyote. Kwa hivyo hata kama Fountain Gate itatokea ni kweli, labda lisemwalo lipo, watamuhitaji, basi sisi kama ofisi ya wanasheria wake tutakaa mezani na ndugu zetu wa Fountain Gate ili kwa pamoja tuweze kufanya majadiliano na yeye haki yake iweze kufanyika. La, pamoja na mambo mengine, ndugu yetu yuko tayari kufanya kazi klabu yoyote ambayo itamuhitaji na kufikia makubaliano.
Na
Habezi klabu yoyote wala haidharau klabu yoyote. Anawapenda Watanzania, anawapenda hata na watu walioko nje ya nchi. Endapo klabu yoyote itafikia makubaliano, mtafahamishwa ninyi ndugu wanahabari kwa njia rasmi kwamba tumefikia mkataba na watu fulani. Na la mwisho kwa upande wangu kwenye eneo hilo ni maadili ya kazi zetu, kwamba linapotokea jambo kama hilo, kutunza ile usiri ama faragha ya yale makubaliano, confidentiality, the doctrine of confidentiality.
Confidentiality ya
Kwa hivyo isingekuwa wazi kwamba eti jambo limesikika tu huko kwamba Singida Fountain Gate wanamtaka, ili hali hata Singida wenyewe hawajasema katika peji yao.
Na watu walisema ni Singida Big Stars au ni Fountain Gate.
Kwa hiyo wamekuwa na kamkanganyiko. Kwa hiyo jambo hilo naomba kulisemea kwa mlengo wapo, ndugu mwanahabari.
Si ndio?
Bwana Arsene Buchuti, kwa kumaliza, na lipi la kuambia Watanzania?
Yes.
Maana hii ndio unazungumza mara yako ya mwisho. Kwanza waambie Watanzania hii ndio unazungumza.
Mimi nazungumza hii mara yangu ya mwisho, narudi kwetu. Nitarudi timu ikiongea au mtu akionana na advocate wangu. Unaona, sasa nimeona tetesi zinaenda, watu wanaandika, kuna hata vyombo vya habari wanaandika kama nimekosa pesa ya kurudi. Sawa, mimi ni mkurugenzi kwanza. Cha pili, nakabidhi manyumba zangu pale, naingiza pesa, nafanya publicity kubwa Burundi.
Kila mtu ananijua.
Huwezi kuwa na kitambi kama hivyo alafu
Siwezi kuwa na kitambi hivi nakosa ticket. Unasikia? Air Tanzania wananijua. Sinapi Company Travel Agency inanijua. Zingine company nyingi zinanijua. Hata hapa Tanzania tapata wandugu wengi sana. Sawa, siwezi pata shida Burundi, siwezi pata East Africa, na nawakubali sana. Mungu awabariki.
Buchuti, neno lako la mwisho, hujatoa neno lako.
Amina.
Neno langu la mwisho wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, Mungu awabariki. Ukarimu umenionyesha, muzidi kuonesha na wengine watu wakiwa wa Afrika, wa China, wa Amerika, ili Tanzania izidi kusonga mbele na kazi iendelee.
Kesho unaondoka saa ngapi?
Itifaki zote zimezingatiwa.
Kesho unaondoka saa ngapi?
Kesho naenda na ndege ya saa 2 asubuhi ya Air Tanzania kwetu Burundi.
Ndugu zako wanahabari unawaambia?
Nawaambia kwamba angekuwa nyie na lugha ya Kiswahili, Buchuti angekuwa Buchuti, angekuwa biskuti.
Kesho vipi? Waje kukuaga?
Wakipenda.
Na waambie kama wakaribishe, kama nafasi, waambie muda.
Mimi muda na saa 12 pale takuwa na pale airport. Naweza tapata dakika 10 za selfie, watu watapenda. Nimeshaongea na mshauri. Saa 11 pale nitakuwa pale.
Wanahabari ambao wanataka kuagana na wewe.
Hiyo ana karibu. Mimi napatia samani wanahabari wanifanye mimi niwe nani. Sawa? Kwanza views zangu zimepanda. Na waomba zile views msizishushe.
Huko Burundi wanasema unaenda kupotea bwana.
Wanasema tunaona kama utarudi. Hiyo mambo ya kurudi kama sitorudi. Tupika hata timu za nyingi nje ya Tanzania zinaongea na advocate. Sawa? Sasa mimi nawakubali na napenda sana Watanzania, vyombo vya habari wa Tanzania na watu wote. Sawa? Na kumalizia,